Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo wikendi. Askofu wa kwanza wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Mbeere kaunti ya Embu, Gideon Ireri ameaga dunia huku akisemekana kuugua saratani ya kibofu kwa zaidi ya miaka 4. Ireri atakumbukwa kama mtetezi wa haki, akitajwa kama mmoja wa wale waliopigania uhuru wa pili kuhakikisha nchi imepata katiba mpya. Mwanahabari wetu Moige William na taarifa hii kwa ukamilifu.
Tayari familia na marafiki wameanza kufika nyumbani kwa marehemu Askofu Ireri kupeleka huko salamu zao za rambirambi. Kakake Benjamin Nyaga alisema Ireri alifariki baada ya kupambana kwa muda mrefu na saratani ya kibofu kutoka mwaka 2016.
We cannot say that he hasn't been sick for quite a time. The fact that after the clinic and he was released back, then his problem was about the constipation.
Ireri alikuwa askofu wa kwanza kanisa la Anglikana Dayosisi ya Mbeere iliyogawanywa kutoka Dayosisi ya Embu.
Na ndiyo sasa diocese ya Mbeere ikapatikana, wakati huo kukiwa na parishes 18 ndizo alianza nazo.
Askofu marehemu aliheshimiwa kuwa miongoni mwa walioanzisha ufungamano zaidi ya miaka 20 iliyopita. Alishiriki pakubwa katika mikutano ya ufungamano na kushiriki pakubwa katika kuchangia katiba mpya ya Kenya.
Bishop has been in the forefront in shaping the history of this country.
He kept on, even when he became the bishop, he kept on focusing his attention to ensuring that the communities around him are united.
Mbunge wa zamani wa eneo bunge la Kamukunji Noma Nyaga alimwomboleza askofu marehemu kuwa mpenda amani na alitumia cheo chake kutafuta amani maeneo kadhaa nchini.
He chaired, for instance, the Katakwa split diocese when it split. That reconciliation of bringing it together was tasked upon Bishop Gideon Ireri to be able to come and do it.
Moige William, KTN News.
Matters that I can give.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, na kwa kweli.